Yes, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia kutoka hapa kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sehemu ambapo leo panakwenda kufanyika mkutano mkuu wa klabu ya Yanga. Wananchi na wanachama ni wengi kweli kweli, ambao na wenyewe wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushuhudia kile kitu ambacho kinakwenda kujadiliwa. Tukiwa kama Nyundo TV tukasema ngoja tusogee maeneo haya kwa ajili ya kuweza kukuletea taarifa zote na ripoti zote na matukio yote ambayo yatajili hapa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Yanga. Mimi nikusihi tu, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, na kubwa zaidi endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ili kuweza kupata matukio yote ambayo tutakuwa tunayaposti.
Tamani
Yes, ni kutoka hapa kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maeneo ya Posta, sehemu ambapo leo panakwenda kufanyika mkutano mkuu wa klabu ya Yanga.
Ujana mzito
Kama unaweza kuona, huo ndo ukumbi ambapo mkutano huo unakwenda kufanyika, na hii ndo hali ilivyo hapa ukumbini. Wananchi ni wengi kwelikweli kutoka mikoa tofauti. Kama inavyofahamika kwamba huu ni mkutano ambao unahusisha baadhi ya wanachama. Design kama imetolewa idadi ya wanachama watano pekee kwa kila tawi kuweza kutoa watu wake kuweza kushiriki kwenye huu mkutano. Na huu ni ukumbi ambapo mkutano huu unakwenda kufanyika kama unaweza kuonekana. Hali ni kama unavyoiona hivyo, wananchi ni wengi kwelikweli, tayari wameshajitokeza na bado wanaendelea kumiminika hapa kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wameshajipanga hapa kwenye viti makususi kabisa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kipi ambacho kinakwenda kujadiliwa siku ya leo kwenye mkutano huu hapa maeneo ya Posta. Hali kama unavyoweza kuonekana, huu wote ni ukumbi ambao wananchi wanatakiwa waje waujaze. Ukijaribu kuangalia saa yako saa hizi ni majira ya saa 3 za asubuhi kama sikosei. Ni saa 3 za asubuhi, kama ni saa 4 kamili. Saa hizi ni saa 4 kamili na ilitakiwa mkutano huu uanze majira ya saa 3, lakini hatujui kipi ambacho kinasubiriwa kwa ajili ya kuweza kuanzishwa kwa mkutano huu. Lakini kubwa zaidi wananchi ndo wanazidi kumiminika hapa kwenye ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushuhudia kitu ambacho kinakwenda kujadiliwa kwenye mkutano huu. Endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV tuweze kukuletea matukio yote mubashara live ambayo yatakuwa yanajiri hapa kwenye ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawa wote ni wananchi, ni wengi kwelikweli, na hiyo ni big screen kama unaweza kuonekana mbele hapo kwa ajili ya kuweza hapo sasa hivi najaribu kuonesha matukio tofauti, hasa ni mechi ambazo klabu ya Yanga ilijaribu kuzicheza kwa msimu mzima wa mwaka 2022 2023. Juu imeandikwa kabisa mkutano mkuu mwaka 2023 ni mkutano ambao unakwenda kujadili mambo yote ya klabu ya Yanga. Na inasemekana kabisa leo kuna exclusive ama kuna tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika ama kuna kitu kizito ambacho kinakwenda kutangazwa hapa kwenye mkutano huu mkuu. Kipi ambacho kinakwenda kutangazwa? Lakini kubwa zaidi tunafahamu ya kwamba hiki ni kipindi cha usajili. Kumekuwa na maingizo mapya tofauti yanaingia kwenye vilabu tofauti, klabu ya Yanga, klabu ya Simba na klabu ya Azam na zingine nyingi. Lakini kubwa zaidi klabu ya Yanga wenyewe wana hamu kabisa ya kujua nini hatima ya Fiston Kalala Mayele, na kubwa zaidi leo inakwenda kufahamika kama Fiston Kalala Mayele anaondoka ama anaendelea kusalia kunako klabu ya Yanga. Na lingine zaidi tunafahamu ya kwamba kocha mkuu Nasri Nabi tayari ameshaaga ama ameshaagwa kunako kikosi cha hao wananchi. Na leo huenda ikawa ni siku ya furaha kwa wananchi kwamba huenda hapana kwenda kutangazwa kocha mwingine. Kocha wa klabu ya Yanga huenda leo akaenda kutangazwa. Tuendelee kusalia, tuendelee kusikilizia kipi ambacho kitakwenda kujiri. Huo ni ukumbi na hao ni wananchi kama unaweza kuwaona.
Kwa sasa Afrika tunapaza sauti yetu kuipiga Yanga, Yanga, Yanga unbeaten, Yanga kibabe na inayojivunia ubabe wake kwa sasa. Na hili ndio shirikisho la soka Tanzania bara, na kombe lake sio geni mikononi mwa Yanga. Yanga hii ni ubora uliotukuka.
Nini?
Kwa mara mbili mfululizo hawashiriki tu, wao ni kama wamejikamilisha tayari. Azam Federation Cup, kombe la FA ni mafanikio makubwa kwa Yanga hii ya kihistoria. Kwenye kamati waonekana ni nao wa kupendeza, kwa sababu ni